Mambo, naitwa Nina. Karibu sana uendelee kujifunza masuala ya kisaikolojia. Mara nyingi huwa napenda kuongelea kuhusu uzuri na ubaya. Huwa nasema kwamba mtu ujitahidi kukaa katika uzuri na kuepuka ubaya. Lakini sasa somo la leo nataka niongelee zaidi kwamba ubaya ukoje na uzuri ukoje. Napozungumzia ubaya na uzuri namaanisha zile nguvu au frequency, mawimbi. Yaani kama vile ambavyo unajua yale mawimbi labda ya bahari yanakuwa kuna mawimbi makubwa, mawimbi madogo, au nikizungumzia mawimbi ya redio. Mfano, utasikia 88 nukta sijui ngapi au 105 nukta ngapi, watu wanatangaza redio zao mahali ambapo utazipata. Kwamba uzungushe au uguse katika kubadilisha redio yako ili ufikie namba fulani ambazo sasa hizo namba ndio frequency, ndio mawimbi utakayopata hiyo redio. Kwa hiyo hayo mawimbi pia binadamu tunayapitia. Kwa hiyo nitakuwa nazungumzia hizo frequency katika kuelewa uzuri na ubaya. Kwamba wewe hapo ulipo unaweza kuhamahama kwenye frequency mbalimbali. Yaani leo uko kwenye redio hii au baadaye upo kwenye redio nyingine, muda upo kwenye redio hii, yaani unahama. Kwamba upo kwenye uzuri au upo kwenye ubaya inategemea na situation. Lakini kuna wakati unajikuta unakaa kwenye ubaya muda mrefu, sasa ndio hapo unaposababisha matatizo kwenye maisha yako au kwenye mwili wako kwa ujumla. Kwa hiyo ukishafahamu haya mawimbi vizuri, itakuwa rahisi kwako kujimonita, kuwa makini kwamba sasa niko kwenye wimbi hili, natakiwa nihame, nirudi huku. Manake lengo ni kukaa kwenye uzuri, kukaa kwenye mawimbi mazuri. Sasa kuna huyu dokta mmoja, mtaalam, yeye alifanya kabisa research za kisayansi kabisa, utafiti wa kisayansi. Anaitwa Dr. David Hawkins, ni maarufu katika masuala ya saikolojia haya. Yeye alielezea hizi low vibration au low frequency na high frequency, kwa maana ya uzuri na ubaya. Kuanzia chini, kuanzia ukiwa katika hali ya chini mpaka hali ile ya juu kabisa. Kwa hiyo mimi nitajaribu kuwaelewesha kupitia yeye alivyoziongelea. Kwa hiyo tunaanza na hizi za chini kabisa kwenye ubaya. Tunaongelea ubaya sasa. Kuanzia chini kabisa tunapanda kwenda juu mpaka ule uzuri wa juu kabisa. Tuangalie kwenye ubaya kuna vitu gani na kwenye uzuri kuna nini. Sasa kwenye ubaya ile level ya chini kabisa ni ile ya aibu au shame. Yaani unajisikia aibu kwa mambo uliyoyafanya, unajisikia vibaya, unajilaumu, unaona haufai kabisa kwenye maisha, unajitoa kabisa kwenye mfumo wa maisha, na mara nyingi ndo watu wanaojiua wanakuwa katika hii level ya mwisho kabisa. Maana anajionea hafai, anaona kwamba haiwezekani, anaona kwamba yeye hakustahili kuwepo duniani. Kwa hiyo mtu anayejiua yupo kwenye hali ya shame, ya kujionea hafai kabisa. Kwa hiyo ni level mbaya zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama umefikia level hii basi upo kwenye hatua mbaya ya mwisho kabisa. Lakini nadhani wengi hawapo kwenye shame. Baada ya shame inayopanda juu ambayo ni angalau kidogo, japokuwa sio angalau, ni mbaya, ni mbaya kabisa, ni kuwa kwenye guilty, kujihisi hatia, kujilaumu, kuona kwamba wewe una ushetani ndani, kujiona kwamba haufai pia. Yaani unajilaumu kwa mambo yaliyotokea. Yawe ni mambo ya watu wengine wamefanya, au hata kama ni wewe umefanya, basi unachukua muda mrefu kukaa katika kujilaumu. Kila mtu ana hizi zote, lakini shida ni pale unachukua muda gani kutoka kwenye hiyo frequency. Kwa hiyo kuna watu wanajilaumu muda mrefu, anajichoka, anajichukia, anajizira kwa sababu tu anajilaumu. Nyingine inayofuata kutoka hapo Ni kuwa katika sonona, grief. Una huzuni, una masononeko, unaumia ndani, una majuto makubwa ndani ya nafsi yako. Yaani unakuwa unaona kwamba bila watu wengine wewe huwezi. Hapo kwenye majuto, unajuta juu ya mambo yaliyotokea kwenye maisha yako au mambo uliyoyafanya. Sasa kujuta kupo, lakini unakaa kwenye majuto kwa muda gani? Kama umesababisha matatizo, unaendelea kujuta kwa muda gani? Kama ni mahusiano uliharibu, mwenzako akakuacha, unaendelea kujuta mpaka lini? Sasa yale majuto ni hali negative na ni hali ambazo zinazidi kufanya udidimie, usivutie na usiattract vitu vizuri kuja kwenye maisha yako. Unabaki umedumaa. Sasa hizo ndo mbaya zaidi kwa sababu zinadili moja kwa moja na nafsi yako na roho yako ndani. Yaani unakuwa unajilaumu wewe, una huzuni wewe, unaona aibu wewe, yani vinalenga moja kwa moja wewe. Hizo ni mbaya zaidi. Sasa kuna nyingine zinazofuata na zenyewe ni mbaya, lakini sio mbaya sana kama hizi zilizopita, japokuwa zote ni mbaya. Ni ubaya, ni low frequencies. Inayofuata ni hofu, kuwa na hofu. Yaani unahofia vitu vitakavyotokea kwenye maisha yako. Unahofia kwamba ukiacha mambo itakuwaje. Unahofia kila wakati, unaogopa labda kuachwa, unahofia mambo yanaweza yasiende vizuri vile ambavyo unafikiria, unahofia juu ya vitu vijavyo, unahofia juu ya vitu vilivyopita. Yaani wewe ni mtu wa kuhofia hofia. Kwa hiyo hofu ni frequency ya ubaya, ni mawimbi ambayo yanazidi kukudidimiza na unazidi kuattract mabaya. Maanake hivi vitu vinaenda pamoja. Ukiwa kwenye ubaya mmoja, una attract pia mabaya mengine hayo na hizo frequency zingine zikufuate. Inayofuata ni tamaa. Yaani unakuwa na tamaa mbaya. Unahitaji vitu sana ambavyo unaona saa ingine ni ngumu kuvipata muda huo, lakini unapata hadi stress kisa unakitaka kitu au unakuwa disappointed. Labda ulikuwa unatamani kupandishwa cheo, sasa hujapandishwa. Sasa ile tamaa inakudisappoint, unakaa sasa kwenye huzuni, unarudi sasa kwenye huzuni, unaanza kukaa kwenye kujisikia vibaya kwa sababu tu ya ile tamaa ilikuwa kubwa sana. Au unaanza kujiona we hufai, unajikuta unakuwa mtumwa saa ingine kwa sababu ya vitu unavyovitamani. Unampenda mtu sana na unamtamani sana hapo hapo, kwa ile tamaa yako unajikuta unavumilia vitu ambavyo hukutakiwa kuvivumilia. Unakuwa kama mtumwa kwake kwa sababu tu ya hiyo tamaa kubwa ya ndoa au tamaa kubwa ya kuonekana kwamba wewe uko naye. Alafu baada ya tamaa, kitu kingine kibaya ni hasira. Tumeanzia chini tunapanda juu. Hasira. Hasira itakupelekea kwenye chuki. Utachukia watu, utaingia kwenye visasi kwa sababu ya hasira, utaingia kwenye ukatili au kufanya mambo ya kumdhalilisha mtu, kumuumiza mtu. Yaani sasa hiyo unakuwa unafanyia watu wengine kwa sababu tu ya ile hasira ulioijaza ndani yako. Upo kwenye mawimbi ya hasira. Alafu hizo ndio mbaya pia, ila kuna nyingine ambayo ni ya mwisho ya juu kabisa kwenye ubaya, yenyewe ni majivuno, kujisikia, pride. Yaani unajiona kwamba wewe ndo wewe. Sasa ni ile kwamba wewe umejikubali, umejipenda, sasa umepitiliza hadi unaanza kuona wengine hawafai. Unafanya vitu unavyojisikia, huwezi kusikiliza watu, wewe mtu umekuwa ni demanding sana kwamba kitu ukikitaka lazima kiwe hivyo. Na kuona kwamba wengine sasa wanachokiongea hakieleweki, hawafai, wewe ndo wewe. Hiyo ni low vibration, japokuwa yenyewe sio mbaya sana kama ilivyo kwa labda guilty au kujionea aibu, lakini yenyewe ndo iko juu pale kwenye listi ya frequency mbaya. Sasa tukimaliza hapa, tuingia kwenye frequency nzuri. Iliyo ya chini kabisa baada ya pride au majivuno ni courage. Courage ni ile kupata ujasiri, kuwa jasiri. Maanake sasa hapa kwenye ujasiri utaweza kujiongelea vizuri, kujitamkia maneno mazuri, kujikubali, kujiamini, utaanza kujiruhusu kufanya vitu kwa maana tayari unajipa nguvu. Ndani yako kunaanza kupata nguvu ya kufanya majaribio au vitu fulani fulani. Kwa hiyo una ujasiri. Baada ya ujasiri, ukipanda level zaidi ya hapo, unaingia kwenye usawa. Ukiwa kwenye usawa, upo kwenye nguvu nzuri. Kwa maana utakuwa unaamini watu, utakuwa unaridhika, utakuwa unaachilia vitu, maana upo kwenye balance. Unasikiliza maneno yako, yaani maneno yako unayoongea, pia unakuwa kwenye usawa wa kusikiza maneno ya watu wengine. Una yale ambayo unayataka wewe, lakini pia uko kwenye utayari wa kusikiza mwingine anataka nini. Kwa hiyo ni rahisi kuachilia kwenye vitu ambavyo unaona hauviwezi, ni rahisi kutokuweka vinyongo, ni rahisi kusikiza wengine na kuwaamini wengine. Kwa hiyo uko kwenye usawa. Ukivuka hapo kwenye usawa, unaenda sasa kwenye utayari. Na hizi zote, usawa na utayari ziko kwenye fikra, jinsi unavyofikiria mambo. Ukiwa una fikra nzuri, utakuwa uko kwenye utayari wa kuamini kwenye mazuri, kuwa na matarajio mazuri, kuwa na intention nzuri, yani una malengo mazuri. Una malengo mazuri ndani yako kwa sababu uko tayari. Unayapokea yale ambayo unayasikia, unayakubali yale ambayo unayasikia, yani hung'ang'anii, hulazimishi. Mfano ndo umepata taarifa labda za kuachwa. Ukiwa kwenye ile hali ya kupokea chochote na kukikubali, hauwezi kujikuta unang'ang'ania kwenye grief, kwenye huzuni na sonona kubwa. Kwa sababu tayari kwenye akili yako wewe ni mtu wa kukubali na kupokea matokeo. Unakuwa umejiandaa kuyapokea. Kwa hiyo hiyo itakufanya uwe kwenye uzuri na uattract vitu vingine au energy zingine nzuri kwa sababu upo kwenye uzuri. Baada ya hapo unaenda kwenye acceptance au kupokea vitu, kuvikubali vitu kama vilivyo. Na hiyo pia iko kwenye fikra. Ukiwa na acceptance, maana utakuwa mwepesi kusamehe, utakuwa una utulivu ndani yako, utakuwa mwenye huruma, huwezi kuwa katili kama ukiwa na anger, ukiwa na hasira. Kwa hiyo kuwa na utayari wa kupokea na kuyakubali mambo yatakusaidia uweze kusamehe. Sasa hizo ni zile frequency nzuri lakini za kawaida. Sasa tunapanda zaidi kwenye frequency ambazo kwenye mawimbi ambayo sasa haya ni spiritual zaidi, yani haya ni makubwa zaidi na yana nguvu zaidi. Sasa baada ya hapo tunaingia kwenye love, upendo. Upendo ni hali ya kiroho kabisa, maanake upendo wewe hauwazi kichwani. Utawaza vitu vingine, utawaza kukubali, utawaza kuwa tayari kujiingiza kwenye mahusiano, utawaza kumwelewa mtu, lakini ile hali ya kupenda ni pure, ni kitu ambacho kipo kiroho kabisa. Na ukiwa katika hali ya upendo, ni mwanzo wa kupata mafunuo zaidi, yani yanakupeleka juu zaidi, una attract vitu vizuri. Mfano ukijikumbuka mwenyewe ukiwa kwenye upendo, ukimpenda mtu, unakuwa una amani, unakuwa una raha, unakuwa una furaha. Yani vitu vinajikusanya vingi kwako ukiwa na upendo. Na huu upendo unaozungumzia ni ule upendo ambao ni pure. Sio upendo ule ambao wengi wanaupitia kwenye changamoto zao za mahusiano. Yani mtu anasema mi nampenda sana, lakini hanijali, hanipi pesa, hanithamini. Ile upendo unakuwa ni upo lakini umefunikwa na negativity nyingi. Yani kama hivyo unavyo mtu unakuwa unasema hanijali, hanithamini. Sasa Ndiyo, ni kweli hakujali hakuthamini, lakini kwa sababu hukuwa na ile willingness ya kuondoka au ya kujipa space kidogo kumwacha mtu, unajikuta umeingia sasa kwenye anger, chuki, au unataka kumlipizia kisasi kwamba nataka na yeye aumie. Sasa hizo ni negative. Kwa hiyo ukiwa unampenda mtu lakini una negativity mengi, unataka umuumize na yeye aumie, ajue kwamba mapenzi yanaumiza kiasi gani, huku unatamani kwamba mbona mimi hanifanyii hivi, mbona wale wengine anawafanyia, mbona hivi, hizo desire, yuko kwenye negativity. Au unakuwa unasonona, una sononeko ndani yako, una huzuni, una hofu ya kuachwa, una hofu kwamba anaweza akakufanyia vitu ambavyo hutamani, unakuwa una guilt ndani yako, unajilaumu kwamba kwa nini nimeenda kuonana naye, kwa nini nimemtumia message, kwa nini hivi, unajisikia vibaya, unaona kwamba labda umemfanyia vitu vingi, yeye hajafanya. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaenda hivyo. Upendo unakuwepo lakini umefunikwa na negativity nyingi sana. Sasa hapo huwezi kusema kwamba upo kwenye upendo tu. Yaani hapo ni mkusanyiko wa vitu vingi. Hayo maumivu yako na stress nyingi na nini ni mkusanyiko wa vitu vingi vinavyokufanya sasa uzidi kuchanganyikiwa. Na kitu kibaya ni kwamba hivyo vitu vingi ulivyovikusanya ni vitu negative. Kwa hiyo hata ule upendo ulionao unafunikwa na kwa vyote hivyo vilivyo vingi vinakuvuta kushuka chini kwenye negativity, kwenye nguvu mbaya, kwa hiyo unajikuta upo kwenye ubaya. Hata kama nia yako ni nzuri, mapenzi yako ni mazuri, unataka kushare naye mapenzi ya dhati, lakini vilivyo kuzunguka, vilivyo kuja ndani yako ni vitu vinavyokushusha, vinavyokuletea hofu zaidi, vinavyokuletea masononeko zaidi, huzuni zaidi, maumivu zaidi, kila kitu kwa sababu umejaa negativity. Kwa hiyo ili uweze kupenya hapo, lazima uzishinde hizo negativity zote zilizokujaa. Kwa hiyo upendo ni uko pure na upo kwenye hiyo level. Ukitoka kwenye upendo, unaingia kwenye furaha. Watu tunapendana, lakini lengo la mwisho ni kuwa na furaha. Kila kitu mtu anachokifanya, mwisho wake analenga kufurahi, kuwa na furaha. Kwa hiyo furaha ipo juu ya upendo. Na baada ya hapo kinachofuata ni peace, amani. Kuwa na amani na utulivu ndani yako. Ukiwa una amani na utulivu, unaweza kuattract vitu vingi vije kwenye maisha yako. Na ndio maana pia huwa napenda kutoa mfano kwamba maji yaliyotibuliwa huwezi kuona kitu ndani yake, kwa sababu kuna mtibuko wa vitu vingi. Yaani mtu mwenye akili yenye hofu, maumivu, huzuni, wasiwasi, ana hisia nyingi nyingi, hawezi kuona hata kama kuna matumaini mbele. Lakini yale maji yaliyotibuliwa yakiachwa, yakatulia kabisa, ule mtibuko wote ukashuka ukatuama vizuri, ni rahisi mtu kuona kilichopo ndani. Kama yametibuliwa huwezi kuona ndani. Kwa hiyo, akili yenye utulivu, hisia zenye utulivu, zinaweza kuona vitu vingi. Unaweza kupata mafunuo mengi, yaani unaweza kuwaza vitu na kweli vikatokea. Unaweza kuona ukweli ambao umejificha kwa sababu una utulivu ndani. Unaweza kusoma vizuri nafsi yako. Unaweza kuangalia matukio yanavyoenda na ukapata majibu kwa sababu ya ule utulivu ulionao ndani yako. Kwa hiyo, utulivu ni hisia nzuri ambayo ili upate lazima ushinde hizo negativity zote. Baada ya utulivu, inakuja sasa hisia iliyopo juu kabisa inaitwa enlightenment, yaani kuwa katika nuru, katika mwangaza. Mara nyingi wale kama unafahamu mabudha ambao huwa wanakaa muda mrefu, wanafanya meditation wale, wanafikia sana level ya enlightenment, level ya kupata mwangaza, kupata maono, kuingia ndani moja kwa moja kwenye ufahamu wao, kwenye hali yao ya kiroho na kuona vitu. Na sio hao tu, hata kuna hao watu wanaosali sana, labda wachungaji, Watu wanaoongoza dini, watu ambao wamejikita kwelikweli huko na kutenda mambo mema na kutoa mema, wanafika kwenye level za enlightenment. Kwa hiyo, hiyo ndo mtiririko ulivyokaa. Kwa hiyo ukijitathmini utajijua kabisa uko wapi. Na kama unacheza cheza mara leo upo huku mara upo na upo kwenye situation ambayo inakuumiza, inahitaji utulie kwenye upande mmoja, basi ndo uelewe kwamba inabidi ujitahidi kutokukaa kwenye masononeko, kwa sababu masononeko yatakuletea huzuni, yatakuletea ujisikie vibaya, unazidi kushuka chini, mwishowe utajikuta sasa unajiharibu hadi mwili wako, unaanza kuumwa, unakuwa hauna raha. Lakini kwa kadri unavyoona hii grafu ilivyokaa, ukijitahidi kupanda kufika juu, basi utafika na umaintain kwenye uzuri. Jitahidi sana, umaintain, ubaki kwenye uzuri, uendelee kujipenda, kujikubali, kujithamini, kuwa na furaha, kuwa na upendo ndani yako. Yaani kujipenda, ndipo tunasema kujipenda, uwe na upendo ndani yako, huwezi kumpenda mtu mwingine kabla hujajipenda. Lazima ujipende, lazima uwe na utulivu, lazima uwe na utayari kwenye fikra zako ili vitu vingine vinavyotokea huku nje ya fikra zako visikusumbue sana. Uwe na hali ya acceptance, kupokea vitu vinavyokuja na uvitafakari na uone kabisa kwamba hiki hakitaki kukaa ndani yangu sana, hiki sawa kitakaa, ili usije ukaruhusu mawazo mabaya yakujae na ujikute umeenda kwenye mawimbi yale mabaya, kwenye low vibrations, frequency mbaya, kwenye ubaya. Basi, mpaka wakati mwingine usisahau kulike, subscribe, kama huja subscribe, share hii video na watu wengine, weka comment yako hapo, uniambie kama wewe sasa hivi unajisikia upo kwenye mawimbi yapi. Alafu pia gusa alama ya gusa kengele ili nitakapo post tena upate taarifa na uendelee kujifunza. Chao.